Bariki sana watumishi wa Bwana. Katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, naomba twende mahali pale. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, somo ambalo nimepewa mstari mmoja ambao nitauzungumzia na idara ya Injili. Mstari mmoja nitausoma kama ulivyoandikwa, mstari wa 9 sura ya 6. Biblia yako kama unayo tayari, mstari unasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana angalia, ninavutwa kurudi mstari wa kwanza kwa sababu ya neno tena tusichoke. Kuna mambo kuanzia mstari wa kwanza usipoangalia unaweza ukachoka. Yapo majukumu yamewekwa kiasi kwamba unaweza ukasema hapana, siwezi kuendelea kufanya haya. Jukumu gani? Kurejesha. Mstari wa 9 wa kwanza unasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho fanye nini? Mrejesheni kwa namna gani? Upya. Mrejezeni upya huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Pointi ya mstari wa kwanza, kurejesha. Hilo ni jukumu na ni jukumu la kila mmoja. Sisi mtu akifanya kosa lolote, inaposema kosa, akianguka dhambini, akighafilika, manake ameingia dhambini. Haleluya. Haitupasi kumwacha tu, inatupasa kumrejesha sisi tulio wa kiroho. Ukiroho ni kule kumsaidia mwingine ambaye ni mwenzako, ni wa kiroho mwenzako, ameanguka dhambini. Haleluya. Hiyo ni kazi, sio kazi kwako kuanza kumcheka, kuanza kumsema, kukaa ng'ambo ya pili na kuanza kumnyoshea kidole na kuanza kukusanya kundi la watu. Angali, nilijua tu kwamba yani hawezi, ameshayaharibu, ameshajiharibu, amesha. Itakusaidia nini kama utakaa ng'ambo ya pili, hutaki kuvuka mahali aliko, ukamshike mkono na kumwambia kwamba Bwana bado anakuhitaji, naomba nyanyuka twende. Hivyo alivyo mchafu, kwa sababu Bwana Yesu sisi alituchukua tukiwa wachafu, akatusafisha tukawa vile tulivyo sasa. Haleluya. Lile tendo la kumrejesha aliyetenda dhambi ni tendo la Kiyesu, ni tendo la Kikristo, ni tendo la mjumbe wa Mungu, ni tendo la mwana wa Mungu. Hiyo ndio kazi tulionayo, na hiyo ndio kazi tunayofuata watu walio dhambini, kuwaleta katika nuru. Inakuwaje mtu wetu tuliyekuwa naye ambaye hatuwezi hata kusumbuka sana kumfikia, tunamfahamu, anatufahamu, anapoanguka dhambini tunashindwa, kunakuwa na mpaka wa kumfuata mahali alipo. Nini kinatufanya hata tuanze kuzungumuza mabaya juu yake na kumsengenya? Hatimaye shetani tunamsaidia yule mtu alikuwa karibu, hatimaye anaanza kutokomea kwa sababu anajiona, anaanza kujistukia, anaona kana kwamba mpweke, anaona kwamba hawezi tena, nimetenda dhambi, siwezi kurudi kanisani, maana hakuna mtu anayemfuata, ila watu wote wanamsema, watu wote wanamshambulia, watu wote wanampiga. Shetani amempiga na sisi tunampiga. Tunataka aende wapi? Jehanamu. Hii ndio furaha yetu. Kazi ya Yesu ni kumrudisha. Haleluya. Ndiyo mstari wa 9 umesema tena tusichoke, kwa sababu ya mstari wa kwanza, mrejesheni mtu akianguka dhambini. Haleluya. Na hili ni jukumu la kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wewe na mimi hapa tulipo kwa umri huu tulishafanya makosa mengi mno kwa wazazi wetu, lakini hawakutuchoka, waliturejesha. Tulivunja kompyuta zao, tuliziroki, tuliziharibu, tulivunja vitu vingi, tulivunja vijiko, tulivunja vikombe, tuliharibu haribu mpaka hapa tulipo. Tuko hivi tulivyo, gharama yake hatuwezi kuilipa, lakini waliturejesha. Haleluya.
Wakaturudisha kwenye mpango, aidha kwa adhabu kama ipo, lakini point ni kurejeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo ndugu ni wa kwetu, ila ameghafirika tu, ila ni wa kwetu. Kama tunaona kazi kumfuata Muislamu aliyeko huku, tunatishika, na wengi wetu hatuendi kushuhudia kwa sababu ya oga. Na kama tunaogopa kumfuata yule, si bora tuwe majasiri sasa kwa watu ambao tunao pamoja nasi hapa. Haleluya. Tuwe majasiri kuwafuata hawa, na wenyewe tuwapige. Sisemi kwamba kana kwamba kanisa la AICT Changanyikeni linapiga vile watu. Hapana, ni onyo la wote kwa pamoja, popote tukiwa, popote tukienda. Huyo ni mshirika wako. Hata kama akawa ni mke wangu amefanya ameghafirika, huyo ni mshirika na ni muumini mwenzangu. Nitamtreat as kwamba yeye ni mwana wa Mungu pamoja nami. Itabidi nimrejeshe kwa kosa alilolifanya kama Mkristo. Na kama nikishindwa kama mume wake, basi nitamwendea kama Mkristo mwenzangu. Haleluya. Kwa sababu ukweli ni kwamba ni Mkristo mwenzangu, ukweli ni kwamba ni mwana wa Mungu pamoja na mimi. Nitamrejesha kwa upole, huku nikijiangalia mimi mwenyewe nisije nikachafuka. Sikiliza, ukienda vibaya unaenda kuchafuka na wewe. Kwa namna gani? Mtaisha kugombana kwa sababu ya vile unavyomwendea, kwa sababu yeye anajua ametenda kosa. Kwa sababu hiyo inategemea lugha unayokwenda nayo. Unaweza ukaenda na lugha fulani ambayo pengine haina maana kwake, bado anajijua amekosea. Ogopa mtu ambaye anajijua na amekosea, unamwendeaje? Inawezekana ukamwendea kwa lugha fulani na asiseme lolote na wewe, asikupe ukweli wote, lakini unaweza ukamwendea akafunguka mpaka akalia na akasema kwa kweli mimi nimekosa. Wachungaji, tunayo kazi hiyo, tunaifanya mara kwa mara. Nikutana mtu mmoja ametenda kosa ambalo linajulikana katika karibu kanisa, mpaka kesi yake iko AICT. Nikakutana naye na baadaye nilipokaa naye akasema sijawahi kuitwa na pastor yoyote. Ni mdada mmoja hivi. Haleluya. Sijawahi kuitwa. Alilia. Inakuwaje unaniita wewe? Inakuwaje unanisikiliza mtu mwenye dhambi kama mimi aliyetenda kosa kama lile? Akajiona kumbe bado nipo, kumbe nipo. Amekata tamaa na ameanza kufanya kazi baa. Hayupo, kwa sababu kila mmoja akifika kanisani wote jicho kwake. Kafika. Yupo. Yule yuko wapi? Yule pale. Amevaa ile shati nyeupe na afu imekaa hivi, yuko pale. Badala ya concentration na Biblia na neno la Bwana, watu na kweli ukiangalia kwa pembeni pembeni unaona watu alikuwa yule ambaye amenitazama, yule ambaye alikuwa amenitazama ndio yule. Yuko wapi? Watatu kutoka hapo. Nikwambia watatu. Hesabu 1 2 3 kutoka upande gani? Wa kushoto. Yaani watu ulikuwa unajitia moyo niende angalau nikapone. Hatimaye akazama, hatimaye akapata kule aliko, akapotea kabisa. Pale alipoanza kusikia simu zake, na mimi sikumfuata kwa sababu nimeona wapendwa wamemwacha, hata sikujua, ila yeye ndo alinisimulia. Wanajisikia kumbe kutaka kurudi. Jamani, ukikosea wakati tunatamani kurudi. Haleluya. Yule mwana mpotevu alitamani kurudi kwa babaye, si ndio? Na baadaye alisema potelea mbali, aende akanifanye mojawapo ya watumishi wake ama wafanyakazi wake, haijalishi, aende aache kuniita wewe ni mwanangu, haijalishi, lakini naenda kwa baba kwa sababu wanakula wanakunywa nyumbani kwetu, hapo ni kwetu, hata kama nimekosea anakuja. Haleluya. Yule kijana akaja, hakuwa na mtu wa kumtia moyo, lakini akarudi nyumbani. Nakwambia mtu aliye kanisani akakosea, waga hawaendaki mbali kwa sababu si maisha walioyazoea kule. Atarudi nyumbani lazima. Hapa ni nyumbani, na ninyi mpokeeni kama yule baba wa mwana mpotevu. Tumpokee halafu tumuhagi, tumpokee tumwandalie sherehe nzuri, tumpokee tumvalishe na pete, tumpokee tufurahi naye, lakini tutamfanana yule brother mkubwa. Kaka mkubwa akaanza kunungunika, sherehe zinaandaliwa na muziki unapigwa, anauliza ni kwa ajili gani hii? Bwana mdogo kaja bwana. Hivi.
Huyu mzee akazeeka, haelewi maovu ya bwana mdogo. Kila siku tulikuwa na vikao nyumbani, halafu na ngoma. Sijawahi kuona mzee huyu amealika matarumbeta hata kwa ajili yake yangu mimi, sijawahi. Na mshangaa mzee huyu. Huyo brother mkubwa yawezekana alianza kutafuta watu wa kumsaidia juu ya hoja zake. Biblia inasema kwamba hakukubali hata kuingia nyumbani. Siendi hata kwenye sherehe, siendi. Haiwezekani. Mchungaji anaruhusu watu waingie wakae wenye dhambi humu kanisani. Huyu mwenye dhambi atakaaje kanisani? Natoa mfano kama huo, si ndio? Hili kanisa mimi siwe. Na mimi nitaacha uongozi. Kuna watu mimi nitaacha. Kina kaka mkubwa wanataka kuacha mambo fulani kwa sababu ya mtu. Sikiliza, Biblia inasema usihukumu usije ukafanya nini? Samehe nawe. Biblia inasema tena msichoke. Yapo mambo mengi yanachosha. Mnaochoka kwa sababu hiyo, hamtiwi moyo kuendelea kuchoka. Mnatiwa moyo kuendelea kufanyaje? Kutoa zaka, kutoa sadaka, tena kwa uaminifu. Kwa sababu gani? Mmeahidiwa. Mstari unasemaje? Mmekwisha kuahidiwa jambo nono. Unapotoa yale mema, yale na mchungaji na mwinjilisti na mzee wa kanisa na katibu, una madaftari wewe? Una kalamu wewe? Una kazi zingine za kufanya? Unaandika tu makosa. Si bora uache tu kwa hukumu watu. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya hilo jambo zuri. Haleluya. Maana yake Yesu alisema hivyo, maana yake na yeye ujiongeze, na wewe ni mwenye akili. Maana yake ninasema hivi, acha kuhukumu. Alikuwa anatupatia hiyo hesabu ili tujiongeze tu kwamba Yesu hataki tuendelee kuhukumu. Kwa sababu gani? Tumekwisha kusamehewa. Lakini anaposema hivyo hapongezi maovu wala hatii moyo mtu aendelee kuwakosea wenzake. Hatii moyo. Haleluya. Biblia inasema tena tusichoke. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Inaposema usichoke, umeona mstari wa kwanza jukumu lililopo, si ndio? Kuwarejesha, kuwarejeza, warudisheni kanisani. Mwenye mtu wa injili hongera, kwa sababu nimekusikia hapa na bila shaka moyo wako uko hivyo. Nikachunguza hesabu zilizopita, nikaangalia, yani anaenda na data ili ajione yuko wapi na nini anapaswa kutenda. Haleluya. Yani kama uchunguzi halafu uangalii, hautajua wapi na nini unapaswa kuwajibika. Tunaanza kuona tuna mtu makini anachunguza data, anaziangalia, anapima. Huyu akasema no, huu wakati sio, tuamke wala sio kulala. Kwa hiyo umetuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachotakiwa kufanyika? Kurejesha ni moja. La pili, kufanya nini? Kuchukuliana. Hapana, hapana bwana, hapana. Hasimaanishi kwamba kanuni za kanisa na sheria za kwaya eti zivunjwe vunjwe. Hapana, kanuni ziendelee kufuatiliwa vizuri. Haleluya, haleluya. Sio kuchukuliana, mtu amechelewa tuendelee kumchukulia, amechelewa, hapana, inabidi kanuni aendelee kurejeshwa. Mchunguze na je, msihukumu tu sasa, mchunguze kwa nini waga anachelewa. Huenda na jambo. Kuna mtoto mmoja nisikia hadithi yake, alikuwaga anachelewa shuleni mara kwa mara na anakuja anapigwa sana, anachelewa tena kesho anapigwa, anachelewa anapigwa, kila siku anachelewa. Mwisho wa siku mwalimu akasema hapana, huyu mtoto nitamuua mwisho wa siku. Yaani fimbo za jana bado hazijapona, anapiga tena na leo, na nimempiga karibu. Hapana, akakaa naye, maana alikuwaga hajali. Baadaye akasema no, yaani napiga sana watu lakini nitakaa na mtu. Akakaa naye meza moja, wakadiscuss ni nini tatizo binti yangu, kwa nini unachelewa hivi? Akampa sasa mlolongo. Kumbe yule dada, yule mtoto si hiari yake kuchelewa, ni kwa sababu alikuwa na mama yake mgonjwa, amepata shida ya kuparalyze, na yeye anakaa yeye na mama yake. Asubuhi akiamka aanze kushughulika na mama yake kwanza, aendelee kumtengenezea uji, amuoshe, ampeleke bafuni, afanye hiki, amwache amefua nguo, mazingira yaache vizuri, ndipo abebe daftari aende shuleni. Nakumbuka kila siku yule mtoto alikuwa anakuja na kimbia na jasho la kutosha, yaani akifika darasani anafikia fimbo, kwa sababu hata mwalimu hana muda wa kumsikiliza. Na baada ya mwalimu kuendelea kumuuliza mtoto, akampa picha, mwalimu akapiga kelele akalia, na Mwalimu akasema naomba tuongozane twende nyumbani kwenu nikathibitishe jambo hili. Mtoto akaenda na mwalimu, akamkuta mama wa mtoto. Yaani mwalimu alishangaa na aliomba msamaha na toba, kwa sababu mtoto hakuchelewa kwa hali na hiari yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine linalochosha ni kukaa na kusikiliza matatizo ya watu na changamoto za watu. Mwenyekiti wa kwaya, pengine huna muda wa kusikiliza watu, ila tunasema anayechelewa buku, andika hapo katibu. Kaa bwana usikilize watu, buku. Wewe tumefikisha buku 10, mbona hujaleta? Kaa pembeni ufanye zoezi. Inachosha bwana, inachosha. Watu wanasema mwenyekiti, nina hoja. Kanuni zetu tulitunga wenyewe, tukazipitisha wenyewe kwenye kikao chetu wenyewe, ilikuwa asubuhi wenyewe, tena siku ya hatukula chai, tunazitengeza, hafla unazivunja. Kaa pembeni. Na kiongozi wa hivyo. Hivi mambo yataenda kweli? Unachoka moyoni. Sisemi kwamba mwenyekiti wa kwanza anafanya hivyo, lakini nachosha akilini. Wangenipa muda wakanisikiliza angalau nikawapa ABC zangu, halafu akajipima kwenye napenda kuimba, napenda kumtumikia na sitaki sababu, ila kuna jambo limenisibu, hawataki kunisikiliza. Sikiliza watu. Bwana asifiwe. Sikiliza watu, sikiliza watu, sikiliza watu, sikiliza watu. Bwana asifiwe. Na uwe mvumilivu. Kuna watu ukiendelea kusikiliza tu kidogo afu anakuambia tumechoka na hadithi zako bwana. Wewe sema, wewe, yani wewe ni wa hivi. Sikiliza, ukijiweka wewe ni mshauri unabidi utulie, mtu aongee. Jamani, sisi tunawashauri humu na wamesomea mambo hayo, si ndio? Hivi waga iko vipi? Si ni kutulia na kusikiliza mtu aongee yote. Si ndio? Sikiliza, huwezi kwenda kwa haraka. Nakupa dakika mbili uongee. Hii sio interview. Mtu amekuja kupona bwana. Na anapokuwa anasimulia anapona. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukuliana. Tena tusichoke. Watu wamechoka. Lakini mstari wa 3 kuna onyo. Onyo linasemaje mstari wa 3? Mmoja alisome. Linasemaje?
Wagalatia sura 6 mstari wa 3.
Ehe.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu,
Akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, anajidanganya nafsi yake.
naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Maana mtu akijiona ni kitu naye si kitu. Angalia, unajiona ni kitu kumbe wewe sio kitu, unajidanganya nafsi yako. Unajiona bwana. Usicheze bwana, ninazo na hela bwana. Na kumbe huna hata hela. Una hela kwa sababu unajilinganisha na nani? Haleluya. Haleluya. Hata mimi Yunja nina hela, siku zingine nimewatoa ni watu vijana wanakwenda kurudika baada ya ibada. Wewe mwanangu, siku hapo bukune wanangu. Nina hela sina, lakini nina hela nijilinganisha na nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona wewe ni kitu na kumbe sio kitu, unajidanganya nafsi. Angalia, kumbe kuna kujidanganya. Watu wanasema msidanganye, kumbe kuna wakati unajidanganya, kuna wakati najidanganya mwenyewe, najidanganya mwenyewe. Halafu nimeshajidanganya natembea, nishajidanganya, jamaa akadanganywa na mwenyewe mwenyewe. Hana naenda jamaa akajidanganya mwenyewe na mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe na mwenyewe. Mimi ni mzuri kuliko wote. Kumbe unajidanganya mwenyewe na wenyewe. Ni mzuri umejilinganisha na nani bwana? Bwana mimi bwana unajua nina ufahamu kuliko wote. Unajidanganya mwenyewe na wenyewe. Kuna watu wametulia tu ndugu yangu, wakifunguka hapo ndipo utaelewa. Bwana asifiwe. Kuna mpiga mmoja kinanda, nilisikia hadithi yake na mchungaji mmoja alihubiri hiyo habari, nikaisikia kwamba yeye alifikiri kwamba kanisani ameajiriwa kwa kinanda, kwamba yeye ndiye mwenyewe mwenyewe kila kitu. Sio nilisikia hapa au wapi, mimi mtanisaidia. Akawa analingalinga kupiga, hata wakati wa matoleo anapiga, akitoka anaenda nje, anachelewa. Jamani, mpiga kinanda yuko wapi? Jamani, wewe unawahi bwana kaka, brother, unaturositisha kaka. Unajua bwana, na majukumu bwana. Unajua wazee wenu wa kanisa bwana, ndio hivyo tena, hawajali kabisa. Na kumbe anajidanganya mwenyewe, anadhani kinanda anakiwezea mwenyewe peke yake. Siku moja ilitokea wachungaji wamekaa nje, wanataka kuingia ndani kwa ajili ya shughuli maalum ya kichungaji, wanasubiri mziki kimya, mziki kimya, mziki kimya. Waumini wote wanageuka mpiga kinanda yupo, wakamkuta yuko nje anapiga. Hello, yeah, unajua ile studio wana ni nzuri sana bwana. Yeah, jamaa anapiga sio nje. Walipomwona wakati wakiwa nje, mtu mmoja ambaye hata hawakumfahamu kanisani alinyanyuka taratibu akakaa kwenye kinanda akapiga mziki amazing. Watu wote wakatazamana, na mchungaji akiwa nje pale akashangaa, Anapiga kinanda. Bwana kijana wetu alipita hapa, dakika chache zimepita. Mziki unapigwa, wakaanza tuingie, tuingie. Wachungaji wakaingia na majoho yao. Mziki unapigwa, nyimbo za sifa zinaimbwa. Walipoingia mpaka ndani, wakaketi kutazama kwenye kinanda. Kuna sura ambayo hawaielewi bado na wala hawajawahi kufikiri kwamba yule ni mpiga kinanda. Mchungaji kiongozi wa kanisa akasimama akasema, kijana naomba usimame baba. Akasimama, akaulia, akamuuliza, wewe ni mpiga kinanda? Ndiyo baba, kama ulivyosikia. Ulifundishwa na nani? Akasema kwamba nilifundishwa na mke wangu. What? Na mke wake yuko hapa. Kumbe ndio master. Piga makofi kwa ajili yao hata kama wajui. Kumbe ndio master. Master, mke wangu ndio kanifundisha. Mama njoo hapa. Iliposhikwa kinanda ikaonekana kama wako mbinguni kidogo. Mama anacheza na kinanda, kumbe yule kijana alikuwa anajidanganya mwenyewe. Acha kujivuna. Unajidanganya mwenyewe. Acha kusema kwamba mimi Yunja ndo mhubiri peke yangu. Yako mtu ambaye likisimama itafika saa 10 hata mwelewi ilifika saa ngapi. Mnaelewa si ndio? Unajidanganya. Yule kijana aliposikia kile kinanda kinapigwa, tena sio kwa toni anazozipiga yeye basi. Alikuja ameinama hivi. Akafika akakaa kwenye kiti taratibu. Ameaibika, alikuwa anajidanganya mwenyewe. Haleluya. Sisemi kijana wa hapa. Ila ninasema wako watu wanaojidanganya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji akaona sasa kumbe kuna haja ya kutangaza kanisani. Hey, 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 kanisa, hey. Wangapi ambao wanajua kupiga kinanda waje huku mbele. Kundi lilipotoka la watu wataalamu wa kinanda, ayaya, watu wakaja kama gome na kitu. Huh? Eti yeye walimtoa mkoani. Kwani wa mkoani. Kumbe tauni kuna magwiji, kuna mamasta yalishawahi kutulia tu mahali fulani. Yana majukumu tu yashakutazama tu. Kijana unazikosea ki, yanamkutazama tu. Alafu unajidanganya mwenyewe. Nakwambia nyosha maelezo. Bwana drum. Bro, unapiga drum vizuri. Nyosha maelezo mwanangu. Wewe sipige tu yani kwa utukufu wa Bwana. Ila usije ukajidanganya. Yako magwiji. Inawezekana kweli wewe ni mtaalamu lakini unajilinganisha na nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa mtu akajiona ni kitu na yeye kumbe sio kitu, anajidanganya nafsi yake mwenyewe. Unatembea umejidanganya na umedanganyika. Anatembea anaishi kwa uongo, anajiongolea mwenyewe. Sikiliza, si ndio maandiko yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Niliona movie moja. Niliona. Askari fulani yeye wafungwa anawaita mmoja mmoja, anapiga teke moja, anakufa. Wanaleta mwingine. Akitokea mwingine, usoni. Anaendelea, anasema lete mwingine, lete mwingine, lete mwingine. Yeye anajidanganya ya kwamba yeye ndio yeye, hakuna mwingine ndio. Kumbe kuna mafungo mamasta ya kung fu yalishafungwa humo. Hey! Kakatokea kajamaa kamoja kalegelege tu, kanakuja kanacheka cheka, kanaongea naye, akaona kama kanaleta dharau, kapiga teke pa, kakaanguka kama karatasi huko, kakawa kama kamekufa. Akafika kapiga tena teke lingine, yani kama mpira. Kumbe anakafanyizia mazoezi, kanajituni. Haleluya! Jamaa kajidanganya mwenyewe, kajidanganya. Kakainuka, alafu kaanza kunyoosha shingo, kakanyoosha mikono, akaona kama kanafanya mazoezi. Alipokuja kutupa ukadakwa mkono, nimeshikwa na nini, umeme au ngumi ikaganda, alafu akazungushwa mkono na kukubali, ukalia, akavunjwa mkono. Akajaribu teke hakapo, teke hakapo, teke hakapo, teke hakapo, kakazunguka, akashika mguu, kavunjwa mguu. Usijidanganye, usijidanganye. Yunja asijidanganye. Haleluya. Akijiona ni kitu na kumbe sio kitu. Kanisani kuna watu ambao mara nyingi tunaweza kujidanganya wenyewe. Si ni maandiko jamani? Usifike mahali ukawa hivyo rafiki yangu. Yes.
Kuna watu tuna hazina ya watu. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata wababa tunaweza kujidanganya, mke wangu bwana hamna lolote, yani mke wangu, yani mimi ndo baba, ndo mume, ndo kila kitu hapa nyumbani. Wewe nisikilize mimi. Na kumbe ana akili hujapata kuona na kusomaga tu. Kwamba siku utakapozigundua hizi akili utatoboa. Unajidanganya. Unajua hamueleweki. Ana ovyo ovyo tu. Mambo yenu hapa. Yes, you are the father of the house. Si ndio eh? But remember there is the woman here. Usijidanganye. Siku umeelewa humo ndani ya yule mwanamke ni mfanyabiashara wa ajabu, ni mfanyabiashara ambaye anaweza akakufanya utoboe. Utaelewa, lakini kwa kujidanganya, kaa nyumbani, kwani unapungukiwa nini? Nikaanze biashara, unataka uhuni? Hey! Hujui sura ya mwanamke inaweza kauza zaidi kuliko sura yetu wanaume. Watu wanaweza kununua soda mara nyingi sana kwenye duka lile anauza mwanamke, si ndio eh? Kuliko unalouza wewe. Mimi na wewe. Mwachie mama akasimame pale, haleluya. Tena ajipodoe, hujapata kuona. Karibu sana mteja, msemaje? Haleluya. Hata kama ana kiu anakuja kununua maji, haleluya. Juzi juzi mama amenunua kama mashine fulani hivi, badala ya kuchota na kikombe ndani ya dumu ili tunywe maji, akanunua ka saba saba pale kakubofya tu kanaleta maji. Sasa hatujawahi kuwa nako nyumbani. Siku ile watoto walishinda wanakunywa maji. Haleluya. Haleluya. Yaani nikiingia tu mtoto baba nina kiu, akifika alafu anaita baba kunywa maji. Nilikutuma. Yaani anafurahi kubonyeza tu hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku ukigundua kuna watu ambao utanunua soda, utanunua juice, hata kama haukuwa na kiu ya juice, kwa sababu kuna mdada fulani, mke wa mtu fulani. Hayo yote, huyu dada ameshikwa na neno la Bwana, hana tamaa za dunia. Akisimama pale watu wananata wenyewe, wananunua. Uchumi unaingia hauingii, au umemkalisha nyumbani. Unajidanganya. Haleluya. Haleluya. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati. Onyo katika mstari wa 3, lakini mstari wa 4, kila mtu afanyeje? Aipime nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema pima kazi yako. Hakuna mpimaji wa kazi yako. Mwalimu wako anyosha mkono. Yupo hayupo? Bro, pima kazi yako. Haleluya. Ha? Unanunua masorosi kutoka pembeni, alafu unataka mteremko. Hana maisha mteremko jamani. Fundisha, chukua mtu humu kanisani tunayemjua sauti yake imekona kona. Anza kumtrain ili kusudi siku moja yule mtu aseme, I say bro, umenitoa mbali, umenifikisha hapa. Lakini dada wa watu alijifunza huko ambako hujui, kaja anajua kuimba, unatupia tu wimbo unadakwa, alafu unaanza kusema I am a teacher. You are not a teacher at all. Because of what? Unatembea na watu ambao wanajua tayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nimwamshe mtu hasira yake ipande juu. Yaani lengo langu ni mwamshe mtu apime kazi yake mwenyewe, achukue vitu vilivyosaswa kule avitengeneze. Hey! Na ndio maana AIC pastors nikiwemo na mimi, ni ngumu sana kwenda kuanzisha kanisa la kwanza na mshirika mmoja. It is very hard because tulivyoanzishiwa. Nimetoka shuleni, nimetuma mwinjilisti, niko na washirika 30. Haleluya watumishi. Nimekuja hapa kujitambulisha, mimi ndio mwinjilisti katika kanisa lenu. Baada ya miaka 5 kanuni inaniambia pastors course, kama nimefanya vizuri tayari I am a pastor, natumwa mahali fulani. Haleluya watumishi, mnaniona nimevaa kola, nazungumzia mimi sasa. Mimi lakini ukinituma nikaanzishe kanisa moja mwisho, it is so hard to me because I don't know how to start. Hallelujah. Because from the beginning nilikuwa niki vile nilivyopelekwa. Nataka mtu akasirike hapa. Nataka nikasirike Yunja. Niseme Niliwakuta, yuko wapi niliyeleta hata mmoja? That is my question in my life. I am asking myself, napima kazi yangu mwenyewe as a pastor. Umewekwa kuwa mwenyekiti fulani wa idara fulani, vikao hauitishi, unachosha watu. Vikao hauitishi. By the way, mimi mnajua kazi zangu. Nani hajui kazi? Nani hana kazi? By the way. Sasa kama ni by the way, hata sisi by the way hatuna kazi zetu. Eti by the way, ina maana wewe ndio mwenye kazi kuliko wote. Nani anakaa kaa tu nyumbani eti by the way, mnajua nasafiri sana. Si uache kazi. Wape watu wengine. Unachosha, mwaka unataka kuisha, hakuna mpango wote. Idara yako ipo tu, lakini kwenye kujitambulisha, haleluya, mimi ndio mwenyekiti wa idara fulani, sihitaji. Tunamshukuru Mungu. Utatunga na taarifa za uongo kaka, utadanganya kaka. Na siku ya kujitambulisha askofu anakuja, mnavaa tai safi, uongo tu. Askofu Mafuja anakuja. I'm sorry, nimesikia hapa tangazo. Simaanishi kwamba askofu sijitambulishe, jitambulisheni tu ndugu zangu, ila ipimeni kazi yenu wenyewe. Unafanyaje kwenye vikao vyako? Hivi ni kweli ni mwenyekiti ambaye kweli, yani watu wanasema yes, tuna mwenyekiti zamu hii. Yaani kama ni wa vijana, anawatoa vijana kweli kweli, yani anajua connection. Haleluya. Anawa connect vijana international. Haleluya. Kweli mnajua. Hata juzi nilikuwa na watu kutoka South Africa, mpaka nilitamani liko wapi kanisa la AIC litambue kwamba there is other people somewhere ambao wanataka kuconnect now. Ni wale wale wachanganyikeni na mwenyekiti tunaye yule yule. Jamani, mapambio yale yale, nyimbo za sifa zile zile. Inachosha. Ndio maana hatuji kwenye ibada ya Jumaa Alhamisi. Na vijana mmeasi siku hizi. Tumeasi nini? Wewe ndio umeasi bwana. Siwatetee ambao hawaji kwenye ibada. Haleluya. Lakini nachosha. Pima kazi yako katibu wa idara, pima kazi yako. Document yote haipo, huna faili, huna karatasi. Ukiandika minutes unaacha kwenye diary yako mwenyewe. Tunafanya kikao cha nyumbani kwako, tunafanya kikao cha kanisa, lakini noti zote ziko kwenye diary yako mwenyewe, halafu inapotea, inaliwa na panya. Inaliwaje na panya? Hauandiki minutes. Tukija kwenye kikao hakuna yatokanayo, hakuna yaliyotekelezwa. Yupo na ni katibu. Katibu maana yake a man anajua kusoma. A man well educated, he can know and he can write English and French and what what. Alafu sasa ana mafikra maelimu na maelimu, lakini haandiki notes za kanisani. Hey, who are you? Unajidanganya mwenyewe. Pima kazi yako katibu. Pima kazi yako. Unajua unajidharaulisha. Biblia inasema mtu yote asiudharau ujana wako. Halafu unaanza kusema msinidharau, mimi ndo katibu wenu. Tunakudharau kwa sababu ya kazi zako. Hazikuruhusu tukuheshimu bro. Wewe kasirika tu. Hatuoni kitu cha kukuheshimu bro. Hakuna kitu kinachokuheshimisha. Fanya kitu dada, fanya kitu mama, fanya kitu baba, kinachokufanya uheshimike hata kabla hujajitambulisha. Haleluya. Haleluya. Sitaki mtu aniite mimi baba. Mimi Yunja, sitaki mtu aniite baba unless nimefanya kitu fulani kwake. Sa automatic ananiita baba. Haleluya. Yaani kama sijafanya kitu chochote kwako cha kuniheshimu kwa kiwango kile, niite tu bro Yunja, vipi? Mambo vipi mwanangu? Haleluya. Ila usiniite hivyo nikiwa nimevaa hivi mwanangu, utaniaibisha. Niegeshe mwanangu, nimetoa hii alafu mwanangu vipi? Kenke. Mambo yanaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu aipime kazi yake. Umekaa kwenye kazi hiyo mara ngapi? Awamu ngapi? Umefanya nini? Pima. Usitaki watu tuanze kuongea. Shida yako umekaa halafu hutaki tuongee, na tukiongea unakasirika, lakini wewe mwenyewe hujibadilishi. Jibadilishe mwenyewe. Haleluya. Pima kazi yako tena, usichoke. Na watu wa namna hiyo akisikia mnaongea kwa sababu hafanyi, yani ni sawa na kilema umtaje. Ni sawa na mlevi mwambie mlevi, una kazi. Lakini ambaye sio mlevi au mwambie mlevi, unajidanganya mwenyewe, si ndio? Mlevi, mlevi, umelewa, nimelewa wapi?
Umekunywa? Nimekunywa wapi? Huko ananuka pombe. Yaani vijana sio hamna adabu, anakushika. Nilikunywa wapi? Nilikunywa wapi? Bro, si unanuka pombe. Ah, nimenuka pombe ni maji. Haya bwana, ni maji. Ukitaka uachane kesi na mlevi, mwambie ni maji. Kwa sababu anajidanganya mwenyewe. Ni maji kaka, niache niende. Hujalewa kaka. Ulitaka tu kujigonga kwenye kisiki naona. Na wala upepesuki kaka. Haleluya. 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 Yaani mtu mpaka unaanza na kututishia. Usijidanganye wewe katibu, usijidanganye wewe mwenyekiti. Hey, wako wapi watunza fedha wa zama hizi? Wako wapi watunza fedha wa zama hivi wasiokuwa na account? Watu wanaokaa na fedha, watu ambao hawezi kuziandika fedha kwa uaminifu. Wako wapi watunza fedha wa zama hizi? Haleluya. Wako wapi wakiomba taarifa ya fedha anaona kama anatukana? Wako wapi? Wako wapi watunza fedha wa zama hizi ambao hawana kumbukumbu? Siku fulani tulifanya changizo lilitokea hivi. By the way, tulitumia shilingi fulani, tulikula mishikaki baada ya kikao. Wasiotaja hata vocha walizozitumia. Yes, wewe ni mhazini ndio, lakini ipime kazi yako. Punga mkono namna hiyo watu wa Bwana. Punga mkono namna hiyo watu wa Bwana. Pima kazi yako mwenyewe. Nimesema jipime mwenyewe. Leo ni mwezi wa ngapi? Mwaka umekwisha, si ndio? Mpango kazi uko wapi? Wa idara yako uko wapi? Where are we going, bro? Wewe ndio kiongozi. Where are we going? We don't know the way and you are a leader. Where are you taking us? Going where? Tunakosa njia kaka, sote ni vipofu pamoja, vipofu na kipofu wakiongozana, mwisho wa siku ni wapi? Are we doing for the kingdom of God? Au tunajifurahisha? Are you serious? Where are you? Are you serious kwamba Bwana ni mwajiri wako? Are you serious kwamba Bwana yuko kila mahali na anajua kila kitu? Are you serious Mungu kwamba ndio chanzo cha uhai wako? Are you serious? Unamwogopa Mungu au unamwogopa pastor? Acha kuniogopa mimi pastor. Mwogope basi Mungu. Basi imeenda sana, mwogope basi katibu wa kanisa. Basi simwogope katibu, niogope basi baraza la kanisa. Na lenyewe hamna. Hapana. Hapana. Hatuna mpango wa kazi. Eti mimi mwenyewe kama kiongozi sijui namna ya kutunga mpango, lakini watu wangu wako wataalamu, wanajua kutunga mpango. Wewe kazi yako ni kuwaketisha na kusema jamani, tutengeneze njia, tunapita wapi mwaka huu, tunafanya lipi na lipi na lipi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu hapa. Leo ni siku ya Injili. Jipime mwenyewe tena, usichoke. Yale unayofanya kama hufanyi inavyopaswa, unajitengenezea kuchoka, unajitengenezea kukosa heshima mbele za watu na mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Niwape mfano mmoja ninapokwenda mahali fulani kuisha kumaliza. Kwamba siku moja nilichoka, mimi kama mchungaji Yunja nikachoka, nikasema siwezi tena kuwa mtumishi katika kanisa hili la AIC. Ila AIC sio yote, AIC mahali nilikokuwa sipataji. Ukiniuliza hata sikwambii, labda ulete soda za kutosha, alafu uje kwa story nyingine kabisa. Mwisho wa siku nitafunguka huko mbele ya safari. Haleluya. Nikachoka, nikasema sitaendelea kuwa mchungaji katika kanisa hili tena. Nikakusanya nguo zangu na za na mke wangu na mtoto wangu, watoto wangu. Nilipozipaki, nimechoka. Hata sasa hivi nasikia kama kuna sauti, kuna mtu anapiga kelele moyoni, nimechoka. Hata mimi nilichoka yeye, nikachoka, nikachoka mpaka pepo kuna pepo. Nikaanza kuombea watu, kuwafungua katika nguvu za pepo. Nikapigwa, nikapigwa, nikaacha, nikapigwa tena, kashaisha kiroho. Lipi jema, niache niendelee? Nguo zangu zote nilizozifunga kwenye magunia nikazituma katika chuo cha Biblia cha Majahida.
Zote nilipandisha basi nikazituma. Nilitumiwa picha za watu wanavyoshangilia zile nguo, wanavyofurahia zile nguo, wanamtaka kumuona tajiri aliyeweza kujitolea hizo nguo. Kumbe ni yule ambaye alitaka kuchemka mahali fulani, akakusanya nguo, nikabaki na suruali mbili, nikabaki na shati mbili, nikaanza upya. Na ilikuwa lini? Ilikuwa mwaka huu. Nguo zangu zote nikazipeleka. Watu wanapendeza sasa hivi, ukifika Majaida na wanataka kuniona hivi. Nikifika pale nina heshima sina? Jibu tu, nina heshima sina? Jamani, msimfunge ng'ombe apulapo nafaka. Biblia imesema hivyo. Mnajuaga msemo huo? Usimfunge ng'ombe apulapo nafaka. Maana yake ng'ombe anapokuwa anavuta lichuma la kupiga labda mpunga au nini, akiwa na huku anaendelea kuvuta, usimzuie kula, kwa sababu anapokuwa anakula huku anavuta, ana gain power, si ndio? Anaongeza. Usimfunge ng'ombe apulapo nafaka. Usimnyime heshima kama nimefanya tendo la heshima. Haleluya, haleluya. Nikifika pale nitapigiwa saruti na wanafunzi. Si nimewapa nguo jamani, nimewavika. Wangapi wana nguo nyingi? Siko nyumbani. Bro, mama, kaka, dada, nendeni mkakusanye zile nguo, fungasheni kwenye magunia. Mimi na mchungaji Manara tutawaelekeza wapi ziende, wakavae watu, halafu tutawaonyesha vile watu walipolipuka na furaha kule, walivyolipuka na furaha kule, na uwezo na imani zao zitapanda na mapepo hayatawaingia. Sababu mapepo mengine yanawaingia watu kwa sababu ya mawazo. Anakuwa na mawazo mengi mpaka mapepo yanampanda na anapagawa. Ndio maana wengi wanaanza kuprove kwamba wenye hela hawanaga mapepo. Wanayo, lakini yenyewe na jeuri ya pesa na yenyewe ya kuwafanana. Ila kuyatoa sasa, kwa sababu wao kuja mbele kuombewa ni wagumu, maana wana hela. Waambie waje mbele uone watakavyofarakuliwa na hela, sababu wana hela lakini wanayo wengine. Sifikiri mchezo. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Usichoke kutenda nini? Mema, maana utavuna mema. Nikupe picha ndogo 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 hujapata kuona. Mwenyekiti, ukiwa unasogea kwenye kiti chako hapa. Katika Biblia kwenye Mithali 22 mstari wa 8. Dada anaweza kuona pale. 22 mstari wa 8 imeandikwa hivi: apandaye uovu atavuna msiba. 22:8 inasema apandaye uovu atavuna nini? Msiba. Nini unaendelea kufanya? Kama unapanda jema utavuna jema, ukipanda ovu utavuna nini? No, sio ovu. Nini? Msiba. Hivi hamjafika kwenye hiyo mstari? Utavuna msiba ukipanda ovu. Mithali 22:8. Lakini pia imeandikwa katika Mithali 11:18 imeandikwa hivi: apandaye haki ana thawabu ya hakika. Apandaye haki ana thawabu ya hakika. Ana thawabu ya hakika. Kwa sababu gani? Alichukua mbegu ya haki, akafanya jambo la haki, akafanya tendo la haki, ana thawabu ya hakika. Hebu sema thawabu ya hakika. Tuseme tena thawabu ya hakika. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 Biblia inasema hivi: achungaye kundi hunywa maziwa kundini. Achungaye kundi anakunywa maziwa ya nini? Ya kundi. Bwana asifiwe. Haleluya. Iko sawa na kwamba atendaye mema atavuna mema, achungaye kundi atakunywa maziwa ya lile kundi. Haleluya. Mema ni mmea ambayo unaotaga na wala haufagi. Mema, mema, mema. Bwana asifiwe. Tutiane moyo kutenda mema. Leo tunahitaji 200,000. Tunahitaji 200,000. Laki ngapi? 200,000 wametukadiria hapa Changanyikeni. Hivi ni kweli nikiwa mimi Yunja na wewe na wewe na sisi sote nitoke tumalize ibada tumekosa 200,000.
Hivi huyu Mungu ni Mungu ambaye ametubariki. Hebu naomba kila mmoja picha huko nyumbani, alafu aone vile ambavyo Mungu amemtajirisha. Acha tu kupiga nyumbani, jiangalie pale ulipo, uone afya ulionayo, halafu piga picha Muhimbili, bado vyumba vina mwenyewe tumetoka na wapi, tunaishia wapi? Naomba kanisa tusimame. Bwana Yesu apewe sifa na heshima.